Siri ya mafanikio yako, nyumba, gari zuri umetoa wapi? Au wewe unatumia nguvu?
Nimefanya research and this was the last time, na nimerudi nimekuta pete iko hapa mezani. Siku nyingine unaweka pete kabatini, siku nyingine unaweka wapi, popote unapojua wewe. Kwa nini uvae pete ya ndoa? Why?
Pete kubwa kwangu siwezi kuvaa. Naanzaje kuvaa na inanidondoka muda wote? Siko comfortable.
Sishangai, ni wanawake wa mjini kujipodoa kwenye simu na kuvaa. Basi jana mke lililotolewa mahali kweli.
Wewe sio mume wangu kunikalipikia hivyo unavyotaka. Umenielewa?
Wewe mwanamke una matatizo.
Basi sana. Kwa sababu mwanaume akishajua unampenda ndio anaichukua hiyo nafasi kuumiza.
Kunitolea mimi mahari ndio imekuwa sababu ya nyinyi kunifanyia mnavyotaka. Mm? Basi kama mlikuwa mnaona shida kuwa na mimi, kwa nini mlinifuata? Niliwalazimisha basi. Kwa nini lakini? Baba, sikuwaita. Sawa? Sikuwaita. Nyinyi na mapenzi yenu mlitoka huko mlikotoka. Mliona kuna mtoto sehemu fulani. Sawa? Mnamtaka. Na ndio maana mkatoka kwa kwangu huko mpaka nyumbani kwetu. Alafu kaka yako wewe ndo anafanya yote haya. Sijui unanielewa?
Hela nisivwene hapa, nisivwene hapa. Hela. Shiga, shiga hela, nemvusha makofi ula. Nyamaza. Tumetoa mali, hatukutoa mawe, hatukutoa majani ya maboga pale. Tumetoa hela kwa yule mwanamke. Unakuja unatembea naye, unashika mali ya mtu, unashika kiuno. Mshenzi.
Vizuri sana. Nimependa. Alafu mimi natoka, usijali.
Unajua sikuelewi eh? Em, njoo kwenye point moja kwa moja ili nijue unachokizungumzia.
Unajua unanishangaza sana rafiki yangu. Yaani unagombana unagombania mtu anakimbizana na barabara.
Kitu gani ambacho
Nitakupasua, nitakupasua, unajua? Nipe dakika tatu.
Usinifanyie hivyo Angel. Angel please. Angel.
Usipende jina langu unasikia. Fanya na nikwambia.
Nifanyie hivyo basi.
Je, usinizoee. Hata kunizoea.
Maria, unanirudisha katika wakati mgumu. Eh?
Kidume.
Ah,
You're out.
Maria, sasa mimi naondoka.
Pia hapa karibu kulikuwa na stationery. Sijui una do wewe. Haya. Imekuwaje? Jili, kila binadamu aliyeishi katika hii ardhi kuna maisha ambayo ameyachagua kuishi. Wewe ndio maisha uliochagua hayo. Toka shule kazi yako ni kufeli tu na kuwasindikiza watu. Unashika mkia. Hata kwenye maisha ya kawaida nayo unafeli. Unabisha nini? Kazi ya kulelewa na wanawake ndio unaona umeishi. Eh?
Wewe ndio unaamua
Ona ulivyofeli. Wewe una mkosi. Familia yako hata wewe una mkosi. Hujafanikiwa kusoma. Kazi ya kushika nafasi ya mwisho shuleni. Ndio maana nakwambia kuna msemo unasema no woman no cry. Kama hakuna mwanamke kusingekuwa na kilio.
Utavuna ulichokipanda.
Mume wangu nakuomba.
Toka.
Naomba mume wangu.
Toka.
Hebu kumbuka basi ahadi ya wazazi wetu.
Ungekuwa unayajua hayo yote.
Naomba mume wangu usiniache.